Twamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Taala fi ula kwa kutuwafikia tena katika mwaka huu kuweza kufika sehemu kama hii tukufu mbele ya ndugu zetu, wakubwa zetu, waalimu zetu, na lengo kubwa la kutembea sehemu kama hii na kufika ni kupata zile nafahat na madad ambazo kwamba ziko ndani ya sehemu kama hii, na haswa sehemu hii ya Alhabib Saleh Ibn Alawi Jamal Llail. Wa fi aknafi lamu li habibun tamakkana hubbuhu baina aljawanih la'alli an amassa bihurri wajhin makanan massahu qadamun li Saleh, kama ambavyo kwamba kasida maarufu yajulikana. Sehemu kama hizi ukifika wewe ni sehemu za kuchukua, ni sehemu za kupokea, si sehemu za kutoa. Walakin ule ufungamano ambao kwamba uko kama tulivyosikia ni kushirikiana katika mambo kama haya ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujaalie ni katika watu wa kheri. Mwenyezi Mungu wanafunzi ambao kwamba wako awape ilmu yenye manufaa, awabarikie katika ilmu yao, awajaalie ni minal ulamai alamilina insha Allahu taala, awajalie ni wenye kufuata njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu ambacho kwamba nitapenda tuhusiane kama tulivyokuweko wingi hapa, na si wingi, ni sote katika ilmu. Hakuna mtu hufika pahali haitwi tena talibul ilmi, hakuna. Hata upate ilmu namna gani, hata ubobee namna gani, lakini kila wakati wewe watafuta ilmu. Sema tu nidhamu. Hufika wakati mtu akaitwa ustadhi, akaitwa shekhe, akaitwa imamu, lakini si maana ya ule ustadhi ni kuwa ashafika haendi mbele. La, siku yoyote ulamayo watuambia ukijiona kuwa umekamilika, basi wewe hujaanza. Ukajiona mimi sasa hapa khalas, mimi ni imamu, mimi ni ustadhi, mimi ni mwalimu, mimi ni alama, ndo nimemaliza, basi wewe hata kuanza hujaanza, kwa sababu ilmu yetu hii ni kama mwenye nyota. Kila wewe ukinwa maji ni kama waizidisha ile nyota yako na kiu yako. Utamu wa ilmu, na katika mambo ambayo kwamba ni khasaisi ya ilmu ni kuwa wewe kila ukisoma wataka tena kusoma, humalizi darsa ila wataka darsa lingine lianze, humalizi kitabu ila wataka kianze kitabu kengine. Hii ndo utamu wa ilmu, na ukiona wewe huna utamu huo, basi wewe unao upungufu wako katika kutafuta ilmu. Mimi shamaliza Fathul Muin, khalas, kwisha fiqh ya Asada Ashafiia, mimi nishaikamilisha, yanitosha. Mimi basi nimesoma Rahmatul Umma ndo kabisa, mimi nimesoma Majmuu amekwisha. La, si talibul ilm, si yoyote. Kwa hivyo leo tunataka kuhusiana katika moja ambalo kwamba lamsaidia mwenye kutafuta ilmu katika kupata ilmu, nayo ni nini? Alhirsu, pupa. Uwe na pupa katika ilmu. Twajua kila binadamu anaopupa katika jambo lake. Mwenye biashara anaopupa katika biashara yake, mvuvi anaopupa katika uvuvi wake, mjengaji anaopupa katika ujengaji wake.
Sasa ilmu, nani atakikana awe na pupa nayo? Kila mmoja katika sisi atakikana awe na pupa na ilmu, sawa wanao miaka 10, sawa wanao miaka 90, uwe na pupa katika kutafuta ilmu. Ndo Alimamu Alwaki' alipomuhusia Alimamu Shafi'i, mmoja alomuhusia ni nini? Hirsun, uwe na pupa katika ilmu. Na pupa hii ambayo kwamba taikana wewe uwe nayo katika ilmu ni pupa la utamu ambao kwamba unauona katika ilmu. Ukiwasoma ulamai wetu na ukasoma tarehe zao, utaona ajabu watu walivyokuwa na pupa katika kutafuta ilmu. Utaona ajabu kabisa. Leo utaweza kusoma baadhi ya ulamai kwa siku, mtu eneo darasa 20 wasoma kwa siku moja, eneo darasa 20. Akimaliza huku anakwenda huku, akimaliza huku anakwenda huku, akimaliza eneo murajaa, akimaliza, manake ule wakati wake hana wakati ambao kwamba uko faragha, hana wakati ambao kwamba hayuko katika ilmu. Ama wenye halakati 10, 8 hawa usiwaulize wewe, nake mtu hufika wakati hana nafasi hata ya kulala. Alimamu Nawawi asema, mwanzo nilipokwenda kutafuta ilmu mimi, kwa ile pupa yangu ya kutafuta ilmu, ile pupa yangu ya kutafuta ilmu, nilikaa miaka 2 sijui kuweka ubavu wangu kulala. Miaka 2 hajui kuweka ubavu wake chini kulala. Kwa ajili nini? Asema naona nikiweka ubavu kulala kuna kitu kitanipita. Ikawa kulala kwake ni vile mtu amekaa amelala kidogo akishtuka, sio kama sisi usiku mzima umelala na pia ukikaa pia hulala. Sivyo. Yeye alikuwa hajui kulala, yuko na vitabu tu, yuko na vitabu masaa 24. Akishindwa usingizi ukimshinda, basi pale alipokaa ndio atalala, akishtuka yuendelea kusoma. Hii ndio hirsi ambayo kwamba walikuwa nayo wenye kusoma ilmu. Mmoja katika maimam Salama Ibnu Shabib asema walihudhuria halaka ya ilmu ya mmoja katika watu walikuwa ni mashuhurin, Yazid bin Harun, imamu mkubwa. Asema watu walikuwa wamejazana katika jalsa, wamekwenda kumsikiza. Katika bakhti alohudhuria ikawa mmoja kijana mdogo, lakini alikuwa na shauki ya ilmu, alikuwa na shauki ya ilmu. Akihudhuria kwa ile zahma akaangushwa, kaangushwa katika zile zahma. Alipoangushwa, bahati mbaya akakanyagwa, akaumizwa kichwa mpaka macho akawa ina athari. Ule Yazid bin Harun al-Imam yuko pale katika majlisi, akaona, akaambia irhamu hadha alwalad, akaambia watu msikitikieni huyu kijana, mumemwangusha, mumemkanyaga. Wakamchukua wakamuinua. Walipomuinua tu, huyu Yazid akamuuliza, vipi hali yako? Akaambia zidna ya Aba Khalid, zidna hiyo ilmu ulikuwa ukiendelea, tupe kwanza, usiniulize masala yangu, mimi niko kwenye utamu wa ilmu. Himi kuumia kwangu na kukanyagwa si chochote. Zidna ya Aba Khalid, tupe hiyo ilmu ulionayo wewe, mimi nimekuja kukusikia hapa. Twasoma nini? Twasoma wewe talibul ilmi, hufiki wakati ukasema mimi sisikii vizuri, naenda kulala, mimi leo ni mgonjwa, wiki mzima, wiki mbili huingii madarasa, unao nini? Sijisikii sikii. Una ugonjwa gani? Nimepona, lakini nasubiri nitulie zaidi, nataka nikiingia niingie na nishati kweli kweli. Hakuna nishati yoyote. Ukitokuwa na nishati kwenye maradhi, pia kwenye uzima pia huna nishati. Tukisoma visa vya hapa tu vya ajabu, wala Habib Ali Badawi, namna gani mtu mgonjwa ndio yuhifadhi zubado.
Mtu mgonjwa ndio yuwahifadhi zubadu. Mimi na wewe tukihifadhi zubadu ndio toa wagonjwa. Wakati umeambiwa sasa hifadhi zubadu, ndio ushaanza kuwa mgonjwa, ndio kichwa cha kuuma, ndio huoni vizuri, usisikii vizuri. Lakini yeye amehifadhi zubadu na yeye ni mgonjwa. Tulivyopokea kwa wazee wetu, kuna wakati alikuja Mambrui na akawa ni mgonjwa tena homa ya kisawasawa. Babake akasema la, akaambia makhti zake, mshikieni kitabu asome. Ta kitabu hawezi kushika, akawa yuwashikiwa kitabu na huku yuwasoma na yeye ni mgonjwa. Hii ndo hirsi katika ilmu, uwe na pupa, usikubali wakati wako upite bila ya ilmu, uwe wewe mzima ni ilmu. Asharifu Al-Idrisi huyu alihudhuria katika jalsa ya shekhe lake Abu Zaidi ni Imam, kuhudhuria katika jalsa yake ule Abu Zaidi akasomesha darsa ikawa tamu. Ale masala, wajua hakuna kitu tamu kama ilmu, kuna kitu tamu kama ilmu, na utamu wa ilmu ni pale wewe ukasoma ilmu na wewe waelewa. Ukiona huoni tamu wa ilmu ni pale wasoma wewe huelewi. Mimi nasoma ni durusi nimewekewa nimalize, ni mukararati nimewekewa nimalize, sawa nimefahamu, sawa sikufahamu. Ndio pale huoni utamu wa ilmu. Wewe wasoma huku waangalia saa, bado dakika ngapi? Ustadhi amesahau leo, mkumbushe. Manake huone kwa ajili ya nini? Hujaifahamu ile ilmu. Lakini mwenye kufahamu ilmu ukasoma, na hii katika illa moja ambayo kwamba sisi wanafunzi wengi twenao, tuno illa ya kuwa twasoma hatukifahamu tunachokisoma. Hii ni illa kubwa, na illa kama hii matatizo yanakuja mbele. Wewe wasoma, umemaliza kitabu, umemaliza madrasa, umemaliza yote, lakini hujafahamu kile ulichokisoma. Kwa ajili wakati ulipokuwa ukisoma alikuwa unasoma, mimi ni vitu nimewekewa, ni lazima nisome. Wasoma ni barnamiji ya madrasa, husomi kwa kuwa mimi ni ilmu, utlubul ilma lidhati ilmi, mimi nasoma ni ilmu. Sasa huyu Sharif Al-Idrisi alipokuwa akisoma mbele ya shekhe lake, darsa ikawa tamu, akawa yuenda tamu ile darsa. Alipomaliza darsa akamuuliza shekhe lake, je, peponi kutakuwa na darsa kama hii? Je, peponi kutakuwa na darsa kama hizi? Akaambia naam, zitakuwa darsa kama hii. Akaambia kweli ni pepo hiyo. Lakini yuko hapa, utamu anaupata katika ilmu, afikiria kesho siku ya Kiyama, afikiria kesho ambao kwamba atakuwa peponi, atapata utamu wa kukaa kwenye jalasati na kupata ilmu. Ndio pale tukisoma katika taalim, mtu hufika wakati mpaka yuwafa, lakini akili yake yote iko katika masaili. Mtu yuwafa uko katika sakaratul mauti, lakini ukwambia niko katika utamu wa ilmu. Ule sakaratul mauti sioni, ule uchungu wa mauti siuoni, kwa utamu ninaofikiria katika masaili ya ilmu. Kwa hivyo talabatul ilmi, kuwa na pupa katika kusoma, wewe bil akhas na sote bil aami, amaluna hadha min almahdi ila allahdi, amali yetu hii ya ilmu ni kutoka katika ulezi mpaka katika ufuko. Hakuna wakati itafika uwe wewe humo katika ilmu. Lakini sasa wewe ambao kwamba umetoka kwenu, umetoka nyumbani, wengine wametoka mbali hapa, watu wametoka Tanzania, watu wametoka Uganda, watu wametoka Kongo. Hebu fikiria yale masafa ulotoka nayo mpaka ukafika hapa kutafuta ilmu, kisha uko hapa huna na pupa ya ilmu. Wewe uko hapa wafikiria mengine, wewe uko hapa wayafanya mengine, yale mengine yote kwenu waweza kuyafanya, lakini lile la ilmu ndio ulokuja kulitafuta hapa. Mengine yote ambayo kwamba hao wayafanya hapa yasokuwa ilmu, Je, kwenu huwezi kuyafanya? Waweza. Sasa kwa nini kuja sehemu kama hii? Kwa nini kuja katika markazi kama hii? Na wote ambao kwamba wako katika wenye kutafuta ilmu, jihakikishe lile lengo ambalo kwamba wewe ulokuja nalo katika kusoma ilmu hulikosi lengo kama lile. Kwa hivyo hirsu, uwe na pupa na ilmu. Ukimaliza darsa waunga darsa nyingine, ukimaliza darsa wafanya mutalaa, ukimaliza darsa waandika, ukimaliza darsa wafanya bahthi, ukimaliza darsa walifanya hili. Iwe wakati wako umejiwekea albarnamiju lyaumi, barnamiji ya siku mzima. Mimi nikimaliza hapa nitafanya hili, mimi nikimaliza hapa nitafanya hili. Na ikiwa pia wataka kuwekea barnamiji ya kulala pia jiwekee. Ah, bwana, mimi kwa kama Imamu Nawawi haiwezekani, wale watu wa zamani bwana. Wekee, lakini uwe na barnamiji wewe, mimi nitafanya hili na hili na hili. Na wewe mwanafunzi huna barnamiji yako, huna barnamiji yako. Barnamiji yako ni ya yako, barnamiji yako ni ya mwalimu wako. Hakikisha kile ambacho kwamba mwalimu wako amekuwekea huwezi kukihalifu. Ndio katika sharti nyingine katika hii wasia ni wa irshadu ustadhi. Irshad ustadhi, wewe huna la kwenda, huna la kufanya, huna hatua unaoipiga ila kwa barnamiji ya mwalimu wako. Kwa hivyo tufanyeni bidii sana katika kusoma. Ilmu ni ndefu, ilmu ni kubwa, ilmu haikomi. Ilmu ni kitu ambacho kwamba wafikiri mpaka Mtume kuambiwa waqul rabbi zidni ilma, na ambao kwamba Mwenyezi Mungu ashamwambia waallamaka ma lam takun ta'lam, allamaka ma lam takun ta'lam, Mwenyezi Mungu amekufundisha yale ambayo kwamba ulikuwa huyajui. Mwanafunzi ni Mtume, mwalimu ni Allah. Hebu fikiria ilmu hiyo ni namna gani? Pamoja na hayo, waallamaka ma lam takun ta'lam, ameambiwa nini? Waqul rabbi zidni ilma. E Mwenyezi Mungu nizidishie ilmu, kwa kutuonesha kwa kuwa ilmu unayoisoma haina mkomo, ilmu unayoisoma haina mwisho. Ndio kaona kila mmoja yuwatunga. Leo enda katika makatibu, enda katika maktaba zilowekwa za ilmu, utaona vitabu tofauti. Kwa nini watu kuandika vitabu tofauti? Kwa nini vitabu kuwa vingi? Kwa ajili kila mmoja na ilmu, na kila unaimsoma unapata namna gani fikra yake katika ilmu, mawazo yake katika ilmu, fahamu yake katika ilmu, na haswa ilmu ikiwa yafungamana na Qur'anul Karim. Ilmu ya Qur'ani haikomi, la yashba'u minhu alulama wala yakhlaqu min kathrati raddi. Al-Imam Ali katika kusifu Qur'ani asema mwanachuoni hashibi na Qur'ani, la yashba'u minhu ulama. Ile aya moja mwanachuoni anaweza kukaa mwezi mzima akawa kila siku apata faida katika ile aya moja. La yashba'u minhu wala yakhlaqu an kathrati raddi, wala haitakaliki Qur'ani kwa kuwa wewe umeisoma sana, kila ukiisoma waipenda zaidi. Na Qur'ani ina tanazzul, tanazzuluhu ala alulamai baqin ladaihim wa huwa munqati'u nuzuli. Qur'ani haina nuzul, lakini inao nini? Tanazzul. Tanazzul ni zile imdadat na nafahat ambazo kwamba zapatikana katika kusoma Qur'ani. Kwa hivyo tusomeni, tuweni na bidii katika kusoma, tusitosheke katika ilmu ambayo kwamba tunaisoma ukaona mimi basi, la, bali wakati wako na muda wako wote utumie katika kutafuta ilmu. Na talibil ilmi yoyote, hakuna wakati wake wa baraka wa kusoma ilmu kama baadhi ya nyakati ambazo kwamba ni muhimu. Katika jumla ya wakati muhimu ni waktu sahar, wakati wa maladako kabla alfajiri pale talibul ilmu akiinuka akasoma chochote wakati kama ule, Mwenyezi Mungu humtilia baraka katika kile alichokisoma.
Waktu sahar, ambao kwamba wakati huu kwa wanafunzi sisi wa kisasa ni mgumu sana, lakini jaribu waktu sahar, uinuke kabla alfajiri kwa robo saa, kwa nusu saa, lile uliona ni gumu, hebu lipitie wakati kama ule, lipitie wakati kama ule, utaona Mungu atakufungulia kwa ajili wakati ule ni wakati wa baraka. Ha? Mtume asema tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Hii sisi chakula cha Ramadhani sio ndio sahuri ya Ramadhani kile, lakini kuna taamu ruhi pia, fa inna fi sahuri, kile chakula utakachokula cha roho wakati wa maladaku nacho pia ulama kuambia kinacho baraka. Ikiwa taamu ljasad kina baraka, je taamu ruhi? Ikiwa tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika katika kile chakula cha daku, na katika riwaya fi suhuri, ule wakati wa maladaku. Sawa, uwe ni wakati uwe ni chakula, utakula nini? Taamu ljasad, pale ukala tende, ukala ukanwa maziwa, ukala wali, fi sahuri baraka, ino baraka. Lakini kuna wakati unakula taamu ruh, chakula cha roho. Kile chakula cha roho wakati kama ule huwa kina baraka zaidi na wewe ukala, kama ambavyo kwamba hatupendi kukosa kula chakula cha kiwiliwili. Leo Ramadhani miezi siku 30 imepita, hakuna alokosa daku hata siku moja, hakuna kose daku. Kuna mtu kosa daku? Hakuna. Naweka alamu 10 zikuamshe wewe daku, na hapo hapo toshei kumwambia watu 10 pia wakuamshe, sikose sikose. Hakuna. Tumekwenda ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtu akikosa daku atasikitika. Hebu fikiria siku hiyo umelala, ukishtuka ni adhani ya pili, uangalie masikitiko utakuwa kuwa nayo, utakuja kuswali huna raha. Nini? Sikula daku mimi leo. Na kuna watu vile vile kama unavyosikitika wewe ukakosa chakula cha daku, na ni chakula cha baraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tule, lakini na kuna watu akikosa ule waktu sahar kwa ibada, kwa ilmu, kwa murajaa, au na dhiki kama mimi na wewe tunavyoona dhiki tukikosa chakula cha roho. Vile vile ndo taona ulama wetu wakati ule wanaupatiliza hapa. Alhabib Ahmad Badawi alikuwa na chakula cha roho akila na babake kwa wakati wa sahari ule ambao kwamba alikuwa hakuna anayemuona mwenzake, amekaa miaka hakuna anayewaona, ni wao wanasomeshana. Wakati kama huu ni muhimu sana. Kisha ni huu wakati ambao kwamba baina fajri, baina salati alfajri wal ishraq, huu ambao kwamba ni wakati nao wa baraka, ni wakati ambao kwamba tuksamu fiha al-arzaq. Katika wakati kama huu, nyakati kama hizi hukusanywa riziki, na riziki zenyewe ni za hisi na maanawi, riziki za kihisi na maanawi, baina almaghribi wal isha. Usikose wakati kama ule ukakaa ukasoma, ni wakati wenye baraka. Na katika kitu chenye kumzidishia talibul ilmi baraka baina yote ni asizungumze baada lishai. Baada lishai wakati wote hufai kuzungumza, ila katika masala ya ilmu, lakini hasa baada lishai ndo wakati ambao kwamba pengine katika madarisi nyingi zetu wa baada lishai, pengine mwanafunzi anaekane chai akapumzike ili apate darasa za asubuhi, huwa ni wakati faragha mwa mtoto sasa kuzungumza. Usifanye namna hiyo. Wakati kama ule, ima fanya mutalaa au enda ukapumzike ili upate nishati pia. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe himma, atupe baraka, atupe nyota, pupa ilmu inshallah, kama alivyowaruzuku mashehe zetu na sisi aturuzuku. Mwenyezi Mungu asitukoseshe baraka za sehemu kama hizi inshallah, tusiwe tumekaa tukiondoka bila shaka.
Madamu umekuja hapa umeitwa. Haya, hizi ni sehemu ambazo kwamba waduina faajabna wa awadhiluna niyam wajtamana wattasalna inda sayyidina imam. Sehemu kama hizi ukija umeitwa, inshallah sisi tumeitwa na tumeitikia inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe afya mashehe zetu, ndugu zetu, wakubwa zetu ambao kwamba huwa tuko nao hapa, na hasa mzee wetu Said sahib al-maqama Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe siha, na ambao kwamba ni wasimamizi wa sehemu kama hii. Tunao mkubwa wetu, mwalimu wetu, shekhe letu Said Saleh maarufu Sheikh Bahasan, ambao kwamba yeye ametuhimiza na hutuhimiza sana kufika sehemu kama hii. Mwenyezi Mungu ampe afya. Na pia ndugu yetu mwalimu wetu Said Abdul Qadir, ambao kwamba aliko tukija tukiwaona hapa twafurahi tukiwaona. Mwaka wa nyuma tuliokuja kabla ya miaka miwili, mwaka jana hatukuwahi kuja kwa ajili ya kifo cha Said Ishaq Al-Mutaman, tulikuwa naye hapa, na yeye pia Mwenyezi Mungu ampe afya, wagonjwa wape afya, na waliokuweko wakubwa zetu na ndugu zetu Mwenyezi Mungu awape himma. Mimi nimetabaru katika kuzungumza sehemu kama hii wa lile tunaloliomba ni kuwa tupate baraka ya sehemu kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyosikia, tumekuja na walimu wetu Ustadh Ismail Muumba pale, Ustadh Ahmad Saadi tuko naye, Ustadh Fadhil Muhammad Umar, Ustadh Yaqub Dido, Ustadh Abdallah Shibibi, hawa ndo waliokaa juu, na wengine ambao kwamba wako kule, kina wazee wetu Sheikh Abdul Aziz, Sheikh Shirazi, hawa wametoka Nairobi na Nakuru kushirikiana na sisi. Sheikh Muhammad tuko naye na khalifa wetu tuko naye pia, tumeshirikiana na wao na wengine ambao kwamba sikuwataja mimi nitakoma. Kuna yoyote ataka kutukamilishia, nafikiri wakati dua kwenu sasa, dua kwenu mwenye makamu Sheikh Fadhil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'ayni inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'ayni inayatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna falahidhna bi'ayni inayatika haythuma kunna wa aynama kunna. Waj'al al-ilma muqtadana bihukmi adh-dhawq fi العلم مقتدانا بحكم الذوق في فهم سر معنى المعية، واجعل العلم مقتدى في فهم سر معنى المعية، واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.